Yes, usajili umekamilika kipasavyo. Niko na full package ya peoples ambazo zita take over ama zitazamia kwa matajiri wa Jangwani. Nikizungumzia Da Young Africa, ni miongoni mwa timu ambazo zimekuwa katika signing by the way. Ukizungumzia sajili ambazo wamezifanya basi zime take over kweli. Kwa ukubwa ambao waliokuwa nao basi ni kujitutumua. Hawa ni mabingwa mara 29, mabingwa msimu uliopita. By the way, katika kombe la NBC Premier League nikwambie kwamba kile ambacho wamekifanya basi kimekuwa ni baraka kweli kweli. Hii ni mapumziko na kila mchezaji amekuwa akirudisha kwa jamii. Tuanze mfano hai kabisa kwa mchezaji Samagol Samatta, lakini pia msanii Ali Kiba wamekuwa wakirudisha kwa jamii kile ambacho wamekipata basi kimekuwa ni blessed kwa of course, wakiwa wanacheza mpira hawapati maumivu, wabaki wanafanya kazi mfano hawapati maumivu, lakini pia wanarudisha kwa jamii kile ambacho wanachokipata watakisogeza kwa yatima au watu ambao hawajiwezi. Bali na hapo, mfano mzuri ulikuwa ni Samagol, ukaja kwa Feisal Salum Fei mtoto, naye akarudisha thank you yake kwa watu ambao hawajiwezi. Ilifanyika kule Zanzibari, hapa by the way Tanzania, ikizungumzia kule Tanzania visiwani. Tuje kwa Tanzania tarehe 30 ya mwezi wa 6 mwaka 2023, basi itaandikwa historia ya Dickson Job, team Dickson Job, lakini pia team Kibwana Shomari, na wenyewe watarudisha heshima katika mkoa, wanakuambia kwamba mji kasoro bahari, Morogoro. By the way, una historia kubwa sana ukizungumzia, ni miongoni mwa sehemu ambazo zime take over kweli, na unapatikana mlima maarufu Tanzania, mlima Uluguru kama sijakosea. By the way, tarehe 30 na wenyewe wataandika historia yao kurudisha heshima kwa jamii. Kila timu kila wachezaji wamekuwa wakitoa ongela yao kwa kile ambacho wamekifanya, mazuri ambao wameyafanya. By the way, na mashabiki wamekuwa wakiwaunga mkono kila kukicha kwa kile ambacho wamekifanya, basi kime take over kweli like never before. Nikwambie kwamba rais wa Young Africa hapa si mwingine bali namzungumzia Rais Engineer Hersi, mwingine mwa marais ambao wamekuwa na status kubwa. Kile ambacho wamekifanya basi nimekipenda na kime take over like never before katika mitandao ya kijamii. Kubwa zaidi niko na list ambao Young Africa wameipanga kwenda kuweka kile ambacho wamekiamini, kuzima mapengo ambayo yatakuwa wazi, na niko na full package ya list nzima ambayo ime take over kweli. Kabla sijakupa full package hiyo, ngoja kwanza nikusalimu ndugu yangu. Mambo vipi mdau wa soka? Matumaini yangu upo salama kabisa, nami pia niko poa, mambo yanaenda barabara kama kawaida. Niko hapa nimeketi kuzungumza moja na mbili ambayo ime take over kweli kweli like never before katika mitandao ya kijamii. Nikukumbushe kwamba ni kitu rahisi kabisa, hapo chini ya video yako kuna neno jekundu lililoandikwa subscribe, libonyeze, litabadilika maandishi na kuelekea kuwa meusi, lakini pia pembeni yako kuna kengele hapo and turn all notification. Hapo utajihakikishia kuwa kwanza kabisa kupata habari zetu mara tu tutakapoziweka mtandaoni, iwe kwenye simu ya kiganjani, kompyuta au laptop. Lakini pia ukiwa hapo Tanzania, niambie unanitazama kunisikiliza kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niambie tu mkoa gani. Lakini pia kama upo nje ya Tanzania pia usihofu, niambie unanisikiliza au kunitazama kutoka nchi gani. Nami pia nitaketi chini katika kiti changu na kupitia maoni yenu mmoja baada ya mwingine na kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comment. Sasa tuende kazi. Once again, naitwa Presenter Rich, usisahau jina langu ndo Arisi. By the way, tuna katika story ambayo imetrend na kutake over kweli kweli na imechukuliwa be serious kweli kweli. Namzungumzia rais wa heshima, rais wa serikali ya Young Africa. Hapa si mwingine bali namzungumzia Engineer Hersi Said. Ni miongoni mwa marais ambao wamekuwa na status kubwa by the way, na niko na full package ya stories ambayo imenifikia hapa, na niko na peoples ambazo sajili zao zimekamilika sasa na niko nao hapa. Nikasema kwamba by the way ni sile peke yangu, niko na Rangachivaviro ni South Africa, niko na Fabricengoma, huyu ni Mkongomani, lakini pia niko na Makabililepo, huyu naye ni Mkongomani, lakini pia niko na Simonmsuva ambaye alishakuwa ashakichezea katika timu ya Young Africa. By the way, tukianza na Rangachivaviro, miongoni mwa wachezaji ambao wenye status kubwa, by the way alifanya vizuri katika Mashindano yale ya kombe la shirikisho na ilifanyika pale South Africa. Makubwa ambao ameyafanya ametake over kweli kwa urefu na kwa mpana. Anachezea timu ya Marumo Gallants na alikuwa ni miongoni mwa watu ambao wameshangaza dunia, walisimamisha dunia kwa muda kwa sababu magoli yake yalikuwa yametake over kweli, akiwa anashabiana na Fiston Kalala Mayele. Kiwango ambacho alichonacho alikionyesha basi kimependezwa na rais wa Young Africa. Hapa si mwingine bali namzungumzia Engineer Hersi. Engineer Hersi amesema kwamba sajili hiyo lazima aipate na signing lazima aipate, basi pia ameshakwisha kuipata. Huenda akatimkia katika klabu hii ya mabingwa wa kihistoria. Lakini pia tetesi zinasemekana kwamba huenda anaweza akatimkia kwa Kaizer ilikopo kule nchini South Africa. Lakini pia yeye ni Mzimbabwe ndo anapotokea. Lakini pia yeye ameamua akachukua uraia kule South Africa, ndivyo ambavyo huenda akajiunga na mabingwa wa kihistoria. Lakini pia kwa tetesi inasemekana wazi kwamba ameshakwisha kumalizana na Young Africa. Bali na hapo wa pili namzungumzia Fabricengoma, ni miongoni mwa wachezaji ambao wenye status kubwa sana kwa ile ambacho amekifanya, basi kime take over kweli kweli like never before katika mitandao ya kijamii. Fabricengoma ni miongoni mwa wachezaji ambao wenye status kubwa sana, upeo ambao umeufanya basi ume take over kweli kweli, na nimependa kile ambacho amekifanya. Huenda akawa mlisi wa Feisal Salum Feitoto katika hatua hapa na pale. By the way, kile ambacho amekifanya, mashuti ambayo yako mazuri kweli kweli. Anachezea timu ya Al Hilal ambayo iliyopo kule nchini Sudani. Sasa Sudani kwa machafuko, huenda wakamchukua wakamnunua kabisa Fabricengoma. Watatu namzungumzia Makabililepo. Makabililepo ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa na status kubwa, striker ambaye huenda akacheza katika pande ya striker, lakini pia mbali na hapo akacheza katika pande ya winga. Ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa na upeo mkubwa by the way, na ndivyo ambavyo picha hiyo ikimuonyesha akiwa amevalia uzi wa Young Africa. Huenda naye akawa ni blessed kabisa kujiunga na matajiri wa Jangwani, lakini pia tetesi zinasemekana wazi kwamba ameshakwisha kukamilisha na Young Africa. Wa mwisho namzungumzia Simonmsuva, ni miongoni mwa wachezaji ambao wamepeperusha bendera ya Tanzania kuelekea nchi za watu Sudan, amini kwa Waarabu. By the way ni ana status kubwa na ashawahi kuchezea timu ya mabingwa wa kihistoria Young Africa enzi hizo. Huenda naye ndio hivyo ambavyo Young Africa wamemrudisha, lakini pia wamesema kwamba lazima wamlipe pesa nyingi ili mradi aendelee kutumikia hiyo klabu ya mabingwa wa kihistoria. Kumbuka imefanya vizuri. Ikiwa imehojiwa na Young Africa, amini na baadhi ya vyombo vya habari wamesema kwamba yeye akija Tanzania basi hawezi kwenda sehemu yote bali ni Young Africa ndo kwake anaiona ni pekee zaidi. Bana ni balaa bwana, hizo sajili nne sio mchezo kwa kweli. Rangachivaviro kutokea South Africa, Fabricengoma kutokea Congo, lakini pia Makabililepo kutokea Congo, mbali na hapo Simonmsuva yeye kutokea hapa Tanzania ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa na status kubwa kweli kweli. Shabiki yangu, mtazamo wako ni upi? Nacheka katika upande comment juu ya watu hao wanne. Nami nitaweza kupitia maoni yako moja baada ya mwingine na kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comment.